Karibu Tuzo Online.
Kuelekea katika gemu ya tarehe 20 kuhakikisha kabisa kwamba mnyama anapata ushindi, tena sio ushindi mwembamba, ushindi ambao utaanza kumtetelesha huyo Ahly kuelekea kumtoa nje ya mashindano. Maana kama kumfunga funga sisi kama Simba tumeshachoka. Lengo letu awamu hii ni kufanya kwamba Ahly anaaga mashindano, tunamtoa kwenye reli, tunakwenda kuchukua ufalme wa soka Afrika. Nadhani ndo lengo letu na linawezekana.
Linawezekana namna gani?
Insha Allah inawezekana.
Ahali sio wadogo.
Kwa sababu gani? Hata si wenyewe sio wadogo, kwa sababu kila ukiangalia mchezaji unayemwona pale Simba wewe unamchukulia poa. Sisi simuona wabongo labda tunaichukulia kwa ukubwa sana Mamelodi, Mamelodi ya South Africa, lakini wale wa South wanaichukulia kwa ukubwa sana Simba Sport. Si wenyewe kila siku tunapishana pishana na wale wajomba, lakini siku tungeonana hata na Mamelodi ndio ungejua kwamba wanyama sio watu wazuri. Yaani wanyama tuna balaa, yaani wale Mamelodi kwa tunapiga kama ngoma.
Yule
Lakini huko bado tunakwenda na ataingia kwenye targeti zetu. Tunaanza na huyu Mwarabu.
Masanda wana.
Masanda wana sisi tunawataka, lakini tunaanza na hawa Waarabu. Mimi niwaambie tu Aljumaa panapo majaliwa inshallah, hapa mtu analiwa biliani hapa.
Watu wanasema Ijumaa unaenda kucheza na Mwarabu Ijumaa.
Sina afanya biliani. Babu, nakwambiaje? Ijumaa sisi kwa biliani, si biliani letu Mwarabu. Si unanielewa?
Biriani?
Biliani letu sisi tunalipiga saa 12 jioni kabla salati magharibi. Mwarabu
Ahali huyo.
anakufa hapa mzee. Yaani mikakati ni mingi, mipango ni mingi, morali ni mkubwa, sio kwa mashabiki tu, mpaka kwa wachezaji. Hii game wanaitaka kwa sababu gani? Najua si kwa tunaweza kusema neema. Ukubwa tulikuwa tukiuonyesha Simba katika mechi zingine, tunapoingia hatua ya makundi, tunapofika robo, vibe letu lile tunalolifanya sisi kwa Mkapa, kumbe dunia inafanyaje? Inaliona. Na ndio maana hakuna kiongozi wa Simba aloandika barua wala kutuma maombi ya kufanya sisi eti tushiriki wala kuwa waandaaji wa ufunguzi. Lakini walituona sisi ni klabu ambayo inastahiki katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kuiwakilisha katika mashindano haya makubwa duniani. Imechaguliwa Simba kutokana na ukubwa wetu tunauonyesha kwenye mpira na hata kwenye ushabiki, na ndio maana wao wakashawishika. Kwani unafikiri Afrika ina vilabu vingapi? Ina mataifa mangapi yaliyoendelea kuliko Tanzania?
Vingi. Mengi.
Lakini kwa nini waliiona Simba ya Tanzania kwamba pale Lupaso ni sehemu sahihi kwenda kufanya huu uzinduzi? Dunia mzima leo inakuja kwa Mkapa, inakuja kumuona Simba. Simba tumepewa dhamana kubwa sana ya kuzindua haya mashindano. Yaani mimi nasema uzinduzi wake ni zaidi ya Afcon. Labda si nifananishe na uzinduzi wa kombe la dunia. Ni balaa mzee. Sasa kama tumepewa hiyo dhamana, na imani wana Simba hatuwezi kuipoteza, hatuwezi kuitupa, hatuwezi kuiangusha.
Gani hao?
Tutaitendea haki sisi kama mashabiki. Sisi tunaongea kwa niaba ya mashabiki. Hatutoiangusha timu yetu. Vibe ni kubwa. Hapo hiyo tarehe 20 ya siku ya mechi, au kafu hawatojuta kwa nini huu uzinduzi waliuleta hapa.
Manake haya maua mnataka mpewe nyie sasa mashabiki.
Mimi nadhani tutapewa maua yetu mzee. Yaani tutaita vibe hapo uwanjani, tuombe uhai na uzima. Lakini tumejipanga kuja kufanya vitu vikubwa sana kuelekea hiyo game. Tunaitaka ili tushinde, ili dunia ijue kuwa kuna Simba. Simba ni ya nani? Ni ya Mohamed Dewji Mo. Tajiri mmoja, una boss kama Mo naye kitambo.
Wanajuana.
Yaani wakija kwanza waonane kwanza. Si unajua?
Wanaelewana.
Vibaya mno. Kwa hiyo mimi niseme kwamba sasa hivi hatuwezi kumshawishi klabu yote Tanzania kuiga Simba. Sisi tunaigwa na dunia. Tunaigwa na vilabu vikubwa Afrika. Vinataka vijifunze kupitia sisi. Kwani hawa Simba wana nini? Mpaka wao ikatokea kupewa dhamana ya kuzindua haya mashindano. Wana nini hawa Simba? Mimi nadhani tuna haki ya kuigwa na mataifa mengi sana ukiachilia vilabu vya hapa ndani.
Kwa hao wengine wanaosema hamna nani.
Kama kuna vitunguu swaumu, nyanya ngogwe zinajifanya zao ngumu. Mimi nawaambia kwamba kama hawataki watajifunza hata viongozi wao. Na kama hawasemi watajifunza hata kimya kimya.
Yaani kama wao hawataki.
Mimi nadhani hiyo siku ya game viongozi wa Yanga watakaa serious sana. Watasema labda wanamwangalia Ahly, lakini wataiangalia Simba. Wataiga vitu vingi.
Kwa nini waiangalie Simba wakati wanaenda kucheza na Ahly kwenye Champions League?
Wanatamani. Nadhani kwenye ufunguzi wako umeongea kwamba tamaa mbaya. Yaani ile tamaa mbaya inabidi wajishikilie. Mimi niwaambie wanaotamani ili swala wajishikilie. Yaani wajishikilie kwamba wabalansi shobo, wabalansi tamaa zao. Mnyama sisi mpaka tunapewa dhamana, hatujamtukana mtu, hatujambeza mtu, sisi tulikuwa tunafanya kweli. Ule ukweli wetu tuliokuwa tukiufanya, dunia Afrika imetuona, leo imetupa dhamana. Kwa hiyo wao wanaotaka kuigusa gusa brand ya Simba wakidhani kwamba ndo watapata kufika pale, si hatujafika pale kwa kumchokonoa mtu. Sisi tumefika pale kwa kujipanga na kufanya mambo makubwa, na ndio maana leo Simba inatajwa kuwa ni klabu kubwa duniani na Afrika. Kwa hiyo kama kuna yeyote anayeona labda njia ya kufika pale ni kugusagusa mnyama na kuichafua chafua tamasha, mwambie hiyo sio njia sahihi. Njia sahihi, sajili, fanya kweli, fanya mambo makubwa, dunia itakuona. Pengine nawe baada ya miaka 10, 15 utaonwa, utatunuki.
Na mbali hivyo.
Sasa nadhani karibu.
10, 15.
Hasa kama makundi tu wameingia miaka 25 nyuma. Unadhani kuchaguliwa kuingia kwenye Super League kuna karne nyingine ipite. Tusiongee sana huko, tutagusa sehemu ambazo tutatafuta maadui kuelekea tarehe 20. Mimi niseme tu hata wao kama wanataka kujifunza zaidi mashabiki zao, mimi nawakaribisha tu waje kuona si wana Simba tunapokuwa uwanjani hatumpigi mtu, hatugombani na mtu, tunafurahi, tunafanya vibe kubwa sana, vibe ambalo dunia wapenda soka ndo wanapenda lile, na ndio maana leo Simba tunapewa dhamana kubwa. Kwa hiyo nasema kuna haki ya yoyote kuja kujifunza kuanzia kwa sisi mashabiki mpaka viongozi wetu, mpaka lile pila linalopigwa chini, pila kokoto, pila objective, yani pila malengo, achana nalo kabisa mzee.
Kwa hiyo Habibu, nataka kuniambia hamjutii zile 5-5 mlizokuwa mnapigwa kipindi kile.
Mimi nadhani mpaka tumeitwa wazee wa roborobo, mpaka sasa hivi robo wenyewe bado kidogo tu tumngoe Wydad mwaka katika mashindano yaliyopita tuingie nusu finali, mpaka tumekuwa wakubwa kupitia kufikia kushiriki mashindano ya Super League na kuyaandaa pia. Mimi nadhani zile 5-5 zilitokomaza. Kwa yeyote anayetamani kuwa Simba, kuwa kama Simba, yani aandae, ajiandae kisaikolojia. Hicho kichapo cha ngoma 5 6 lazima kwanza upitie kwanza.
Ajiachie.
Sisi tulikula mikono ndani ya wiki moja, tulikula mikono miwili. Tumekwenda Kongo tunakula mkono, na kwenda Uarabuni tunakula mkono, lakini sasa tukujali na tulitoboa ule msimu, tuliingia katika hatua nini ya robo finali. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba wao wanaojiona wakubwa, waambie ndo mashindano makubwa. Ukizungumzia klabu bingwa Afrika waliopo makundi mwaka huu ni mashindano makubwa. Haya Super League ni makubwa zaidi.
Malipo ya 5-5 ndo haya.
Sasa yale malipo ya 5-5 ndio haya, kwa sababu unaambiwa good come not easy. No pain no gain. Yani bila maumivu makali huwezi kupata kilicho bora. Kwa hiyo mimi nadhani maumivu yetu tuliopitia leo hii, mnyama ni klabu kubwa Afrika, na hilo sio la kujipakulia minyama. Ni swala wazi. Leo Lupaso imetengenezwa, Lupaso imefufuliwa, utadhani vile fainali ya kombe la dunia kama tupo Qatar, unafanya masiala nini?
Kwa ajili ya Lunyasi.
Mimi niwaambie kitu kimoja bwana, Simba ndo sehemu sahihi kwa binadamu yote anayopenda mpira, kwa timu ya kuishabikia ni Simba. Hatuna mambo mengi, hatuna makando kando, sisi tunapiga mbungi mzee.
Kwa hiyo wale waliokuwa wanazicheka zile 5-5 waendelee kucheka.
Sio kucheka nao, kwanza wazipate ili uweze kuwa kama Simba lazima upitie hiyo njia. Sisi tushavuka, sisi tunajiandaa kumkanda mtu 5 6. Yaani sisi sio tumempiga Oloya goli 7. Kwa yule Oloya yule zile 7 sio wenyewe tuna machungu yetu kitambo tushachezaga mikono ujue. Kwa hiyo sisi tukapiga yule goli 7. Kwa hiyo kama kuna mwingine ananiona hata afike hata level ya Oloya hivi, kipigo cha bao nyingi, mimi kuna siku utanifuata. Ukisikia mtu kaya 5 6, njoo hata kama ugenini njoo.
Hapa hapa.
Niambie Bigi yale maneno uliongea siku zile sasa nimeanza kuyaelewa. Nimeanza kuna mtu kala mkono wa nyani unaambia ya ndo mashindano ya kiume. Kwa hiyo sisi kuelekea tarehe 20 tunarudi kwenye mada. Tunarudi kuelekea tarehe 20.
Kwenye mada.
Niwaambie wana Simba. Nadhani pengine tatizo ni kipato, siwezi kumlaumu mtu ambaye mpaka leo hajakata tiketi, maana maisha ya Tanzania Mungu mwenyewe anajua. Lakini mpira ni zaidi ya kilevi, mpira ni zaidi ya starehe. Kwa mpenda mpira, mpira ni zaidi ya majukumu. Kwa hiyo mimi naamini kama upo Dar es Salaam au karibu Dar es Salaam tarehe 20, sijui, siwezi kukufuru wala siwezi kusema sana, lakini ingekuwa vema tungekuwa wote Lupaso.
Ujaze uwanja.
Oya, kama mzunguko kama orange.
Yaani yule Arsene Wenger wakati anakuja hapa niko pale au
Mimi hofu yangu mawakala duniani wanaangalia ile mechi. Sasa nikimwangalia kama mwanangu Shabalala, nikimwangalia kama mtoto Chilunda hiyo siku sije nikamkosa Baleke.
chanza kuogopa.
Na hofu huo Miquissone asije kaondoka bayani na wasiwasi, lakini acha tufike. Sisi tutafanya majukumu.
Kwa mnajiona kama mnaenda sokoni alafu biashara inaondoka hivi.
Bosi, umeona Sako moto alioacha sasa kwa France mzee. Kwa mimi niseme tu wana Simba, kama wachezaji watanisikia, hii mechi ni fursa. Kila mmoja acheze kwa kiwango ambacho Mungu amemjalia kwenye uwezo wake, akionyesha chote kuisaidia Simba ipate matokeo, lakini pia ajue mwenyewe yuko sokoni, tena soko la kimataifa. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba, kwa washabiki wenzangu, kwa wanachama na Watanzania wote wapenzi wa soka, hii ni fursa. Tena ni fursa adhimu, tuitumie vizuri, ikiwemo kupata ushindi mkubwa utakaomfanya tumtoe kabisa kwenye mashindano Ahly ya Misri.
Tumalizie na hili. Kama Mtanzania, kama mwanamichezo, Haji Manara amekuwa sehemu ya hamasa tangu alipokuwa kwenu, lakini alipohamia kwa Yanga Afrika amekuwa sehemu hiyo. Karibuni hapa amesema anakwenda kuachia ngazi kwenye masuala ya futiboli. Wewe kwako umepokeaje jambo hilo?
Mimi nilitarajia muda mrefu sana kwa maisha ya Haji Manara tangu yuko mdogo mpaka anaota mvi ndani ya Simba kwenda kuforce maisha sehemu nyingine.
Hivi alienda kuforce eh?
Kule ni kuforce maisha babu. Yaani kama vile umekwenda kuolewa katika mwanamke umeolewa mbilini, hata kizazi ushamaliza. Kwa ndugu wa mume atakupenda nini? Wewe umefuata mali, una tamaa. Kwa hiyo sisi tunamwambia kwamba kitendo cha kutoka Simba Kujifanya yeye kuwa mwananchi ni swala ambalo hata mtoto mdogo aliozaliwa leo hawezi kulifanyaje, kulikubali. Sisi tulimuacha kwa sababu kila mmoja ana maisha yake, lakini mimi nasema bado ana haki ya kupenda mpira, hawezi kuzuiliwa. Lakini mimi nadhani bado anajifanya kuwa ni wanayanga, ila wanayanga hawana mpango naye, wanayanga hawamtaki, hawana shida naye.
Hawana shida naye.
Ndio maana
Nyie mnajuaje kama hawamtaki?
kwani dunia si ya kidigitali babu? Kwani Ally Kamwe anaongea wapi? Anaongea, tunamuona, tunamsikia.
Ally Kamwe kashawahi kusema kwamba hawamtaki.
Sio kuongea kama hamtaki. Ally Kamwe anahamasisha, yeye anamkataza. Oh, mimi nikiwa kama mimi kabla ya mechi simaliziki maneno. Yaani pale unamkata mudi Ally Kamwe. Kwa vile vitu sometimes sisi tulikuwa tunaviona. Kwa hiyo kama ameamua kukaa sehemu ambayo katikati sio Simba, sio Yanga, kuwa kama mchambuzi, lakini namsihi asiwe kama Baba Levo. Akiwa mchambuzi wa soka awe straight, asiwe kama Baba Levo. Yaani wewe unakaa kwenye kipindi hatukujui kwamba wewe ni kipindi cha michezo au ni kijiwe cha Yanga, kwa sababu kuna kipindi cha michezo.
Kama kijiwe cha kahawa cha Yanga.
Yaani kama kijiwe cha kahawa kuna kutanisha wauni wa Simba na Yanga, alafu mnaleta mijadala. Kwa hiyo watu waambie kwamba unakwenda kusikiza kipindi chao kwamba hichi ni kipindi cha kijiweni, kwamba kila mmoja anaongelea klabu yake anayoipenda. Lakini kama umechagua kuwa mchambuzi wa soka, mimi nadhani kwanza mchambuzi ni vizuri, haifai hata kuonyesha ile ushabiki wake. Mimi kipindi nipo mdogo nasoma, nilikuwa nafuatilia sana makala ya Edo Kumwembe. Ni mchambuzi ambaye amechangia kunifanya mimi kuwa mpenzi wa soka. Anaongea vitu fact sana mpaka anaingia katika diktari. Mimi namfuatilia sana Edo Kumwembe, lakini naona saizi anaharibiwa.
Anashuka.
Yaani anaharibiwa na Baba Levo. Yaani mtu Levo kama Edo Kumwembe, uchambuzi mpaka SuperSport walikuwa wanamwamini. Leo kukaa kijiwe kimoja na Baba Levo kuanza kuichambua vibaya Simba. Yaani mtu mchambuzi kama Baba Levo anakaa kwenye kipindi, yaani kazi, yani anaongea kabisa bila kupapasa maneno, unaikandia Simba, unaichafua. Nadhani sio kitu kizuri kwa uchambuzi wa soka. Mimi nasema kama wamechagua kuwa ni kipindi cha michezo, waongelee michezo. Anapokosea Simba asemwe, akikosea Yanga asemwe. Sasa kama Edo Kumwembe simjui timu gani, lakini kuna muda anafusiwa, anapotukana Simba Baba Levo naye achangie, kwa anashusha thamani yake.
Umeona ule uchambuzi wa Haji Manara kuelekea mchezo wenu huu, akieleza kwamba sio mchezo wa kuwachukulia poa Ahly licha ya vijembe, kejeli na tambo nyingi ambazo mtu anaweza kuwa nazo, lakini Ahly sio watu wa kuwachukulia poa hivi.
Mimi nadhani slogan iliyotufanya mpaka tumfunge mara zote hali anazokuja hapa ni kuto kumuogopa, ni kuto kumuona yeye mkubwa. Sisi tunamheshimu kwa sababu soka hata unapokutana na prison lazima umheshimu. Mpira wa soka unahitaji nini? Heshima. Hatujamdharau, tunamheshimu ila hatumuogopi, kwa sababu wanakuja 11 na sisi tupo 11, lakini sisi tuna faida ya kujaza uwanja, tuna mashabiki zaidi ya 60,000. Hiyo kwetu sisi ni nini? Ni moja advantage kuiona quarter final. Si mnaelewa vizuri eh? Kipindi ambacho mashindano kabla hajaanza, hao wanaotoa hiyo renki hiyo walituweka sisi underdog, kwamba anaongoza Ahly, anafuata Vita, anafuata Soula, anafuata Simba. Sisi ndo under. Bado kidogo tugeuze lile karatasi.
Mkawa nyinyi ndio giant.
Sisi tukawa majanti mpaka ule ujanti pale ndo tupochukua sasa. Hivi leo ukizungumzia Simba unazungumzia ni majiant wa Afrika. Kwa hiyo mimi nipende kusema kwamba hizo maksi zao walizotugea mimi naomba wapunguze.
Waanzie kupunguza zile mbili alizopewa wale wenzenu, nyie mnataka
Watupe moja. Nasema vipi? Hizo max wapeleke kwenye kubeti huko, wakaiongezee namba kama Simba kama Ahly, lakini kwenye pichi kama ametugea namba 5, mimi naambia hizo mbona nyingi?
tano nyingi.
Sisi wanatutaga underdog, wanapanga kwamba sisi kwenye group ndo hatuna nafasi, lakini sisi hatuangaliage magazeti yao wala taarifa zao. Sisi tunapiga mbungi objective soccer. Kaa humo mzee.
Bwana Habibu, shukrani sana.
Asante sana.